TV. Jina langu ni Isaac Mpayo, karibu. Zaidi ya nyumba 350 katika mtaa wa Magogoni, Kigamboni, jijini Dar es Salaam zimezingirwa na maji ambayo yamefunga njia zote na hivyo kusababisha wananchi kulazimika kuyakanyaga maji hayo ambayo si salama kiafya. Na sasa tujiunge na mwanahabari wetu Juma Kapalatu ambaye yuko katika eneo hilo kwa habari zaidi. Kapalatu.
Asante sana Isaac Mpayo kutoka hapo Mikocheni jijini Dar es Salaam. Hivi sasa niko Magogoni Kigamboni jijini Dar es Salaam hapa kwa lengo la kushuhudia idadi kubwa ya nyumba ambazo zimezingirwa na maji, na maji haya yanatokana na mvua zinazoendelea kunyesha katika maeneo mbalimbali hapa nchini, lakini pia vile vile mkoa wa Dar es Salaam. Jina lako waitwa nani na utuambie kadhia ya maji haya yanawaathiri vipi nyinyi wananchi wa Magogoni hapa Kigamboni?
Jina langu naitwa Josephine Silayo. Kwa kweli hii kero ya maji kwa mwaka huu imezidi. Ndio kama hivyo unavyoona watu wengi wamekimbia nyumba zao, lakini tatizo kubwa ni wale ambao tulikuwa hatuna mahali pa kukimbilia. Watoto wetu, yani tunahurumia sana watoto. Na haya maji kwa kujaa kwingi hivi, na hisi sio kwa sababu ya mvua zinazonyesha Dar es Salaam, bali kuna miundombinu walioitengeneza huku maeneo ya Tungi, Kisiwani, Vijibweni. Kwa hiyo ile miundombinu mitaro yote imeelekeza maji katika bwawa hili. Mimi nimekaa katika ile eneo la Magogoni ni miaka 13 kama sio 15 mpaka 15. Sijawahi kuhama wala sijawahi kuona maji yakiingilia ndani. Lakini tatizo kubwa zaidi ni habari ya vyoo. Wengi tulijenga vyoo vya kawaida, lakini sasa maji yanavyozidi kujaa vile vyoo vimefunikwa. Kwa hiyo unakuta mtu, watoto wakijisaidia au ni mtu mzima huwezi kujua. Maji yanaelea, mavi yanaelea juu ya haya maji. Na watoto wetu wakiamka asubuhi, kulingana na mfungo wa Ramadhani, baba anaamka asubuhi kutafuta riziki, mama anaamka asubuhi kuanza kuandaa mazingira ya kuandaa futari, watoto wanatutoroka. Wanapotutoroka tunakuta wako huko, kwa sababu kwenye haya maji kuna perege wadogo wadogo, kuna kambale. Kwa hiyo watoto wanakuta wako humu wanavua. Na watoto ni wadogo, ni wadogo. Na vile hakuna shule sasa hivi, shule zimefungwa kwa sababu ya hili tatizo la COVID-19 ndio kimesababisha yani tuwe na hofu. Mimi binafsi nina hofu sana na watoto. Nashindwa hata kutoka kwenda hata gengeni kununua mboga kwa ajili ya kudhibiti milango. Ndani kumejaa maji, barabarani kumejaa maji, nje kumejaa maji. Ila ombi sasa, niongee kama mkazi wa Magogoni na kwa nia ya watu wote wa Magogoni. Ukiangalia mazingira yalivyo, tungeomba hawa viongozi wetu wakubwa kuanzia mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, watusaidie angalau watengenezee mitaro, wafungue makaravati, haya maji yaende baharini. Wakielekeza mitaro baharini, haya maji hatakuwa kero namna hii.
Asante sana, tunashukuru sana mwenyekiti. Ni takriban nyumba ngapi zimezingirwa na maji na jitihada gani wewe kama mwenyekiti, kama serikali ya mtaa mnafanya kwa lengo la kuondoa maji haya sasa, kwa sababu tunaona maji yanazidi?
Asante ndugu mtangazaji. Kwanza kwa jina naitwa Deogratias Charles Mayala, ni mwenyekiti wa mtaa Magogoni. Takriban nyumba 350 au zaidi. Yaani kwa kifupi naweza kusema karibu nyumba zote, 2 ya 3 ya nyumba zote za Magogoni ziko kwenye maji. Na hali ni mbaya sana. Lakini hali hii imesababishwa na miundombinu iliyojengwa. Ujenzi wa barabara ya Kibada kuja Kishiwani kuunganisha na njia ya kwenda darajani, mitaro yake yote imeelekezwa bwawa la Boko. Bwawa la Boko limejaa lote, sasa linatapikia Magogoni. Lakini miundombinu mingine iliyojengwa, barabara ya Machava, wamejenga barabara ya Machava wakaelekeza mitaro kuja baharini, wakitegemea ikifika Tanzanite maji yatakwenda baharini, lakini matokeo yake bahari iko juu huku pako chini. Kwa hiyo imekuwa rahisi sana maji yakifika pale yanakata kona, yanaingia Magogoni, mpaka yajae sana Magogoni ndio yaweze kwenda baharini. Kwa hiyo kadhia yote hii inayofanyika kwa sasa ni baada ya miundombinu ya kujenga Kibada, Vijibweni, Kigamboni na Mji Mwema, eneo la Kisota, hii njia mpya inayojengwa, maji yote kwa sasa yanaelekezwa huko.
Juhudi gani mnachukua sasa nyinyi kama viongozi kuwanusuru wananchi wa maeneo haya?
Juhudi kwa kweli tunazozifanya, kwanza sisi wenyewe kwa kuanza kujinusuru. Wananchi wa hapa wamejaribu kuchanga angalau michango tuweze kupata skaveta kwa ajili ya kutengeneza mitaro ili iweze kupeleka maji baharini. Tumefanikiwa mtaro mmoja wa Geti Jeusi wenyewe tumeupanua, lakini bahati mbaya sasa tukifika pale barabarani karavati lile ni dogo kiasi kwamba maji yanajaa pale, inabidi yasambae sasa kwenye makazi ya watu. Kwa hiyo labda ombi ambalo lingeweza kutusaidia kwamba pale Geti Jeusi badala ya kuweka karavati ichanwe ile njia pawekwe daraja. Hiyo itakuwa ni njia sahihi ya kutusaidia. Lakini vile vile upande huu wa Tanzanite ambapo wanaita PC, napo karavati ile lililopo halipeleki maji sawa sawa baharini. Nadhani wataalamu wakihusishwa wanaweza wakatusaidia napo pakachanwa maji yakaweza kwenda baharini. Wanasema kwamba bahari iko juu, Sisi huku tuko chini.
Asante sana mwenyekiti.
Injinia.
Muda wetu ni mdogo lakini mambo ni mengi. Nikurejeshe Mikocheni jijini Dar es Salaam kwa niaba ya mpiga picha yangu Idrisa Magomeni, mimi ni Juma Kapalatu. Turejee na habari zetu za saa. Isaac Mpaya kwako.
Juma Kapalatu, tumekupata vizuri kabisa, kazi kweli kweli, maji haya yatafutiwe ufumbuzi. Mtazamaji, ni mwisho wa habari za saa kwa sasa. Kipindi cha Art and Lifestyle kitafuata hivi punde.